Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia dhana utawala bora nchini Tanzania. Jina langu ni Mary Richard, siko peke yangu, nashirikiana na mwenzangu hapa Yusufu Mazimu.
Unaweza kushiriki nasi kupitia Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_HabaNaHaba, ambapo huko tumekuwekea mada ya wiki hii kwa mtindo wa swali, tukihoji: je, unatekelezaje wajibu wako wa kulinda na kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu?
Lakini pia kumbuka msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785236938. Tafadhali namba hii ni kwa ajili ya ujumbe wa maandishi peke yake, na tutakusomea ujumbe wako katika kipindi chetu kijacho.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, tunaileta mada hii kwa sababu ya kuwepo kwa ongezeko la vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu kama kupigwa, kuteswa, kunyanyaswa na hata kuuawa kwa baadhi ya wananchi.
Na katika kutimiza wajibu wa kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu, Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizoridhia mikataba mingi ya kimataifa inayohusu haki za binadamu.
Mary, baadhi ya mikataba hii tayari imekwisha ingizwa katika sheria za nchi ama kwa kuundiwa sheria mpya au kurekebisha zilizopo ili kuhakikisha kwamba heshima na ulinzi wa haki za binadamu unaimarishwa. Lakini pamoja na juhudi hizi, bado matukio ya kukiuka kwa haki za binadamu yameendelea kuongezeka hapa nchini.
Na hiyo ni kwa mujibu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, ambapo wanasema kwa mwaka jana pekee kuanzia Januari hadi Juni watu 473 wameripotiwa kuuawa nchini Tanzania kwa tuhuma mbalimbali. Miongoni mwa haki ya binadamu inayokiukwa zaidi ni ile ya kuishi. Haki hii imekuwa ikikiukwa kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania, huku vifo vya raia vinavyosababishwa na watu kujichukulia sheria mkononi vikiongezeka siku hadi siku. Kwa nini baadhi ya watu hawana utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu?
Sasa ilipoanguka chini pale kando kando ya mbuyu, akabaki kushangaa, akaona haya mavichwa si ya watu.
Ni mwenyekiti wa zamani wa kijiji cha Mayanji mkoani Shinyanga akieleza tukio la kukutwa kwa mafuvu zaidi ya 50 ya binadamu kwenye shamba moja kijijini humo.
Msikilizaji, na mafuvu hayo ni yanaodaiwa kuuawa kikatili na watu wasioheshimu haki za binadamu. Utamsikia tena kwa kirefu zaidi katika makala hii ya Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kila mtu ana haki mbele ya sheria bila kujali kosa lake. Atabaki kuwa mtuhumiwa hadi pale mahakama itakaporidhika bila shaka kwamba ametenda kosa, ndipo hukumu dhidi yake itakapomwandama.
Lakini katika hili mambo ni tofauti kabisa, Mary. Je, matukio ya kujichukulia sheria mkononi usuli wake ni nini hasa? Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania kinataja sababu nyingi sana za watu kukiuka haki za binadamu.
Yusufu, tumsikilize mwandishi wetu Faraja John ambaye ana taarifa zaidi.
Mwanasheria wa kituo hicho cha haki za binadamu Bwana Arodi Sungusia kwa maoni yake anasema miongoni mwa sababu za watu kutoheshimu haki za binadamu ni matokeo ya hasira za muda mrefu za kukosa huduma za msingi za kijamii.
Kwa hiyo inapotokea jambo mahali ambapo anaweza kuonyesha hasira zake, mara nyingi wanajifanya wana hizo hasira kali, kwa sababu wanaangalia hana maji nyumbani kwake, kazini mambo hayaendi sawa sawa, mshahara umechelewa, anafanya kazi mpaka overtime halipwi, mke wake matatizo matupu, labda anatembea na jirani, watoto wake shuleni wamefeli, machinga mabanda yake yamebomolewa, bodaboda amekamatwa na polisi, amekatazwa asiende katikati ya mji, huyu wa daladala trafiki amechukua hela zote ambazo amekusanya siku nzima. Kwa hiyo wana haya maudhi ambayo yamewajaa kwenye mioyo. Utakapoondoa kero zinazoshughulikiwa kwenye mioyo ya watu zikashughulikiwa vema na mamlaka ya nchi, kwa sehemu kubwa tutakuwa tumepunguza hizi hasira zinazoitwa hasira kali.
Bwana Sungusia anasema kinachochagiza zaidi watu kupuuza haki za wenzao ni kule kutokuwa na imani na mifumo ya utoaji haki, huku usalama wa watoa ushahidi ukiwekwa rehani.
Wanaona mwizi amekamatwa hapo siku ya kwanza, anapelekwa polisi, anatoa rushwa, anaachiwa. Haya, siku ya pili wanamkamata tena, anatoa rushwa kidogo, lakini bado anapelekwa mahakamani. Fika mahakamani, anaachiwa kwa kukosa ushahidi. Matokeo yake wananchi wanaona kuliko Kumpeleka tena polisi, kwa sababu akishapelekwa polisi, wewe uliyempeleka polisi unaanza kuwekwa kwenye kilengeo kwamba yule jamaa akitoka, wengine wanakuambia kabisa nikitoka huku ndani mimi na wewe. Sasa yule mwananchi anaona kuliko nimpeleke polisi akaachiwe alafu aja nirudie, bora mimi nimalizane naye kabisa.
Lakini je, sheria mkononi ni suluhu la madai ya huduma za msingi za kijamii? Sungusia kwa mara nyingine.
Nasema hiyo haitatui tatizo, hiyo inaongeza tatizo, kwa sababu ukishamwaga damu ya mtu, wale ndugu wa ndugu yao aliyeuliwa kwa kupigwa mawe, na wao wakikuta mwizi wataua kama ndugu yao alivyouawa. Ya kwanza hilo. Pili, wale watoto walioona na wao wataweka kwenye akili zao kwamba mwizi akikamatwa ni kupigwa na kuua. Na hali kadhalika ile jamii iliyoshiriki itakuwa imeshazoea kwamba kumbe kuua mtu ni kitu rahisi. Kwa hiyo wanakuwa wamekufa ganzi, hawana tena ile dhamiri ya kuwashtaki. Kwa hiyo mwisho wa siku na wao watapiga watu, yani ikitokea wanaona ni utamaduni wa kawaida umeshazoeleka. Na tukitaka kulitatua hilo, lazima turudishe tena elimu ya kutosha haki za binadamu, lakini wakati huo tuboreshe utawala wa sheria katika nchi yetu, tukiboresha mfumo wa mahakama, boresha polisi, boresha utendaji haki, kusiwepo na dhuluma.
Ni taarifa yake Faraja John. Baadaye utamsikia tena hapa Harold Sungusia akizungumzia mifumo ya sheria na udhaifu wake, akiakisi utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado ukiwa nami Mary Goretti Richard, siko peke yangu, niko na Yusufu Mazimu. Hoja kuu leo ni utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu, tukihoji, je, unatekelezaje wajibu wako wa kulinda na kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu? Tunakupa nafasi msikilizaji kushiriki na wewe kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba, lakini vile vile Twitter ni BBC_Haba na Haba. Tufuate na tuandikie ujumbe wako huko na tutausoma katika kipindi chetu. Yusuf, naona tayari msikilizaji ameanza kututumia ujumbe.
Tusomee basi baadhi ya ujumbe ambao msikilizaji ametutumia.
Yusufu, naanza na ujumbe wa Nyanda Mayala wa Ilula Magu, Mwanza, Tanzania. Anasema haki za binadamu Tanzania ni nyingi, ikiwemo haki ya kuishi iliyobeba haki zote, na hamasisha jamii kuheshimu haki hii, kwani ridhaa na wajibu wa kukatisha uhai mwenye mamlaka ni Mungu tu. Asante sana kwa ujumbe wako. Ezekia Julius wa Kasulu, Kigoma, Tanzania, unasema bado sijatekeleza wajibu wangu wa kulinda haki za binadamu kwa sababu wakati mwingine huwa nazivunja pasipo kujua. Erasto Vidasto kutoka Ngara, Tanzania, unasema mimi natekeleza na kutunza haki za binadamu kwa kufuata taratibu na sheria zote kuanzia ngazi za chini mpaka za juu. Nimalizie ujumbe wako Christant Kamele Yohana kutoka Karagwe, Kagera, Tanzania, unasema natoa taarifa pindi nionapo matendo maovu yanatendeka juu ya mwanadamu mwenzangu. Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Kaiba wapi hawakunionyesha, na wale waliofika hawakuja kuchunguza wapi kaiba.
Ni baba mzazi wa kijana aliyeuawa kwa tuhuma za wizi ambaye utamsikia baadaye, lakini kwa sasa tukasikie maoni ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wakieleza juu ya mada hii.
Na kikubwa ni kujua kama wanashiriki kutekeleza wajibu wao wa kulinda na kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu. Wengi wao wamegusia haki za watoto, vijana pamoja na wazee, kwa sababu nao wote wana haki ya kuheshimiwa.
Kwa majina naitwa Muono Boke, ni mwanachuo wa Teofilo Kisanji Tabora. Nimetokea kusaidia upande wa unyanyasaji wa watoto wadogo, hususani wanaojiajiri katika kufanya kazi za ndani kabla ya umri. Ilitokea kukaa na jirani ambaye niona anamnyanyasa mtoto, huku kwanza anahitaji kuwa shuleni, sababu alikuwa na miaka 12 katika mahojiano niliyomuuliza. Baada ya kuona kwamba anahitaji kuwa shuleni, ilihitaji kutoa taarifa kwa viongozi wa karibu. Nimwambia mtendaji wa kijiji namna gani tumsaidie yule mtoto, na yeye alisaidia kwa kutoa mchango wa hali na mali, ambapo tulimnunulia huyo mtoto nguo za shule, ikabidi aende shuleni na akajiendeleza. Kwa sasa hivi yupo kidato cha 4.
Naitwa Hans Alexander Msoka, natokea mkoa wa Shinyanga. Niliwahi kushiriki kuhamasisha vijana na jamii nzima kuacha kuua vikongwe haswa wa Shinyanga. Nakumbuka mwaka 2010 ndio kulikuwa na purupushani kubwa sana ya uuaji wa vikongwe Shinyanga, kwa sababu ukimuua mwenzio bila hatia ni sawa na kuvunja haki ya binadamu.
Ni wasikilizaji wetu hao kutoka maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Mkoani Shinyanga, tukio la kukutwa kwa mafuvu zaidi ya 50 ya binadamu kwenye shamba moja kijijini humo katika mti wa mbuyu limeendelea kugubika kadhia ya kutoheshimu haki za binadamu. Mwandishi wa Haba na Haba mkoani Shinyanga, Simeo Makoba, anasimulia.
Na hapa nipo katika shamba ambapo mti huo wa mbuyu ulikuwepo, lakini ulikatwa na kuchomwa moto muda mfupi tu baada ya tukio hilo kutokea. Nilitaka kufahamu mengi kutoka kwa mzee huyu.
Huyu aliyenunua shamba ndiye aliyegundua kulikuwa na mti fulani ambao ulitanda pale kwenye pango. Sasa ndani yake waliingia nyuki. Sasa wakati wa kufyeka wale nyuki wakawa wanamshambulia, akaamua kukata mamiti akarundika ili awachome wale nyuki wafe. Sasa matokeo, mbuyu ule ulipoungua moto vikaanza kuporomoka, viliporomoka vichwa kama viwili. Sasa ilipoanguka chini pale kando kando ya mbuyu, akabaki kushangaa, akaona haya mavichwa si ya watu, vichwa kama 56 vichwa vya watu. Haya mamiundi na mikono hii ilikuwa kama 40 na kitu, maanake ilitoka mifuko kama 7 ya mafuvu. Akabidi atoe taarifa kwangu. Sasa nilikuwa enzi zile ni mwenyekiti kijiji.
Tukio hilo limeacha mshangao mkubwa na simanzi kwa wakazi wa eneo hilo, ingawa hawajui ni lini mauaji hayo yametokea.
Tulisikitika mno, tukashangaa, tukaangalia pale, tukayaona, wakawaona watu wakashangaa kwa kifo cha watu wengi hivi.
Viungo hivyo vya binadamu vilizikwa katika kaburi la pamoja baada ya mkemia mkuu wa serikali kufanya uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.
Hapa ndiko tulikozika mafuvu, alafu miundi na mikono. Kwa hiyo serikali ilituambia tuzike kwa pamoja kama ukumbusho wa kijiji, watakuwa wataalamu wanakuja, mnawaonyesha kama ulivyokuja wewe sasa hivi.
Na hii ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Kishapu Wilson Nkambaku. Yeye amekiri kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa mafuvu hayo pamoja na viungo vingine mpaka sasa hayajajulikana kuwa yalikuwa ni ya nani na yametokea wapi.
Taarifa zile walivyoyachunguza walithibitisha kwamba ni ya binadamu, lakini hawakuweza kujua kabisa kwamba yalitokea wapi haya mafuvu.
Ni mkuu wa wilaya Kishapu Wilson Nkambaku akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Simeo Makoba.
Hatua za kujichukulia sheria mkononi, mbali na kugharimu maisha ya watu, inaacha simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa wale waliouawa ama kudhuliwa na watu wanaowatuhumu kufanya makosa.
Kusini mwa Tanzania, mkoani Lindi, kijiji cha Kiwalala, familia ya mzee Isa Ukweti ilimpoteza kijana wao aliyeuawa kwa kuchomwa na moto kwa kudhaniwa kwa mwizi. Pili Mlindwa anasimulia katika ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wetu Kasim Ngumbi.
Ni miezi miwili sasa tangu kijana Selemani Chamkono kupoteza maisha kwa tuhuma za wizi. Pamoja na taarifa za kuuawa kwake kuthibitishwa na jeshi la polisi, familia yake bado ina mashaka na tuhuma dhidi ya kijana wao. Isa Ukweti na Bidasa Bakari ni wazazi wa kijana huyo.
Kwa kweli tuhuma zile zilikuwa tuhuma ambazo ni ngumu sana, kwa sababu swala hili hapa kaiba wapi hawakunionyesha, na wale waliofika hawakuja kuchunguza wapi kaiba.
Nilikuja kuambiwa tu asubuhi mwanao ndo amekuja watu hapa wanamwambia bwana kusema mwanao kula ameshafariki, wamemuua usiku, twende tumesikia kufa huko kwa alichoiba hiki hatukijui.
Likiwa ni moja ya matukio ya simanzi katika uga wa haki za binadamu, tukio la kuuawa kwa kijana Selemani linabaki kama taswira ya ongezeko la vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi nchini Tanzania. Kiongozi mwandamizi wa jeshi la polisi Charles Kenyela, wakati huo akiwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, aliwahi kunukuliwa akilaani kwa niaba ya jeshi hilo vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi.
Jeshi la polisi tunalaani vikali tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, kuwakamata na kisha kuwaua kwa kuwachoma moto watuhumiwa. Sisi tunaona kwamba ni kitendo ambacho kiko kinyume cha sheria na katiba ya nchi yetu, lakini pia ni kitendo ambacho hakizingatii haki za kibinadamu, kwa sababu haki ya mtuhumiwa anapokamatwa ni kufikishwa katika vyombo vya dola na kisha katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukua mkondo wake.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Kasim Ngumbi kama ambavyo imesimuliwa na Pili Mlindwa.
Yusufu, naona ni taarifa ya kusikitisha, lakini nilitamani kusikia kwa wale wanaojichukulia sheria mkononi wenyewe wana hisia gani kuhusu matukio haya ya kujichukulia sheria mkononi.
Mary, na hilo ndio ambalo limenifanya kuingia katika mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam na kukutana na mkasa wa kijana ambaye alinusurika kuuawa na watu wenye hasira kali kwa tuhuma za kukutwa akifanya mapenzi hadharani. Ni kijiwe kimoja cha vijana Dar es Salaam. Eneo hili limezungukwa na migomba, hutumiwa na vijana kufanya mazoezi. Ni eneo la wazi na limezungukwa na nyumba. Mita 3 kuna njia ndogo ya watembea kwa miguu. Hivi karibuni alinusurika kuuawa mtu katika eneo hili kwa kudaiwa kulitumia kufanya mapenzi na mpenzi wake. Kwa sasa nazungumza na Hashimu Ramadhani, yeye ni mlinzi wa eneo hili.
Walikuwa wanafanya mapenzi. Sasa mimi haikunipendeza kwa sababu ile eneo mimi nimeachiwa kama nilinde. Sasa mimi haikunipendezea, nikaita washikaji nini, ndo kumkimbiza bwanake na kumuitia vitu kama mwizi nini na kadhalika, kumfikisha mpaka kwao. Sasa kuna sehemu ambayo aliingia katika migomba, ndo alitupotea katika mazingira ya kutatanisha.
Kwani ilikuwa ni eneo gani ambayo mlimkuta huyo jamaa na mpenzi wake wakifanya ya kwao?
Walisimama kwa pembeni mitaa ya hapa.
Wapi? Nani alikuonyesha sasa? Ama uliona wewe mwenyewe?
Kuna mdogo wangu ambaye anaitwa Sauli ndo alinionyesha.
Lakini kwa nini ukitaka kuchukua hatua ya kutaka kumpiga huyo jamaa na sio kumpeleka mahali?
Kama tungemkamata ilibidi tumpe adhabu kidogo za kisheria.
Adhabu gani hizo kwa kumpiga? Uone kwamba hivyo ni kukiuka haki za binadamu kujichukulia sheria mkononi?
Yeye mwenyewe kwa nini sasa alichukulia sheria mkononi eneo la mtu? Kama angekuwa anataka hivyo kwa nini asingeenda kule nyuma kwao?
Lengo langu halikuwa kujua kuhusu mtuhumiwa kufanya mapenzi na mpenzi wake kwenye eneo hili. Nilitaka kujua kwa nini walitaka kumhukumu kwa kumpiga na si kumfikisha kwenye vyombo vya dola.
Mimi naitwa Gerald Tamilwai, mkazi wa Tabata.
Kwa mimi kwa suala kama hiyo mkuta huyo mtu hata ungemchukulia sheria mkononi ingekuwa ni haki.
Kwa nini haki unasema?
Sababu sio tabia nzuri.
Kwa mfano, wewe kumpiga ni tabia nzuri?
Kumpiga unampiga kidogo, unamuonyesha action ili aelewe kwamba amefanya kosa.
Kwa hiyo kwa kumpiga angeweza kujifunza unafikiri?
Angejifunza katika moja na mbili, kwa sababu angejua kwamba hapa mimi nimefanya kosa kufanya mapenzi maeneo kama haya, afu maeneo ya watu ambao sisi tunakaa sometime tunakaa kama hivi tunafanya mazoezi sehemu hii. Sasa unajua tena inakuwa ni uchawi.
Lakini haki za binadamu natambua kwamba huyu ana haki yake, anapaswa kupelekwa mahakamani pengine ama polisi akahukumiwe. Kwa nini asipelekwe kule?
Sasa kumpeleka polisi ingekuwa ni mambo mengine tena.
Yapi hayo?
Kwa sababu ndugu zake nao angelalamika.
Kwa angalau kidogo kumpiga kidogo na
mtie kidogo action, mgonge kidogo afu mwambie mama nenda.
Mfundishe kidogo.
Mfundishe mfano tu kidogo.
Baada ya kusikia haya nikafunga safari mpaka eneo la Kinondoni, Dar es Salaam, kumfuata kijana aliyenusurika kuuawa. Ni Hamisi Francisi, ingawa huu si utambulisho wake halisi.
Mimi ni jirani kwa shangazi yangu, ni Tabata, ni nyumba ya tatu kwa yule binti. Kwa binti mwenyewe nimemkutia kule, na huwa kuna sehemu ambayo tunakaa tunapiga piga tu story na hayo mambo ambayo wamesema sidhani, kwa sababu ni mtu ni mpenzi wangu, kwa hiyo tukikaa kuna mtu ambaye unaweza kufanya kama mpenzi.
Na ilikuwaje siku hiyo? Nasikia wakataka kupiga kabisa.
Kwa muonekano jinsi wale watu walivyokuwa wanakuja wakati mimi nikiwa ile sehemu, walikuwa ni kama watu ambao wameshajipanga, kwa sababu walikuwa na mapanga, walikuwa na silaha, walikuwa na mawe. Yaani kiukweli ningekaa pale bila kukimbia, nadhani pia ningepoteza maisha yangu.
Kwa sasa hivi unaenda tena ama siku hizi uende?
Hapa sasa hivi nimeacha bwana.
Yuko wapi yule msichana sasa hivi au
Watu sasa hivi ninamshukuru Mungu nimeoa, niko na mpenzi wangu na Sasa hivi nishasahau.
umesahau tena?
Sasa hivi.
Lakini unakumbuka nini ukipata hisia ya tukio lile? Nini ambacho inakujia kichwani kwako kwa sasa?
Maana unajua mwana kukimbia ukiwa huna nguo, kitu ambacho hujakizoea.
Ulikimbia bila nguo?
Bila nguo rafiki yangu. Maana kuna sehemu ambayo sasa hivi nikiamua nijaribu kuruka siwezi.
Ilikuwaje?
Kikweli.
Naona ni story ya kusikitisha, lakini vile vile ya kuvuta hisia za watu.
Ilibidi kijana akimbie bila nguo kuepusha dhahama ya roho yake.
Na hiyo ndio ilikuwa manusura yake. Pengine asingekimbilia ndani kwa shangazi yake, tungekuwa tunazungumza mengine kwa sasa. Lakini Yusufu, matukio kama haya yanatazamwa kwa jicho la mbali na wanaharakati wanaona huko ni kutoheshimu haki za binadamu.
Wana sababu zao kusema hivi kwa kutokuwepo kwa sheria ya hukumu Na udhaifu wa mifumo ya kisheria kunatajwa kufifisha utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu. Na kuhusu hili nimezungumza na Harold Sungusia, mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Mfumo wa sheria una tatizo. Mpaka hivi sasa Tanzania haina sera kuhusu hukumu, kwamba tunatoa hizi hukumu na hizi adhabu ili iweje? Kwa nini tunatoa hizi adhabu? Hilo liwe wazi kwa mahakimu na kwa majaji, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atasema mmempendelea huyu kwa sababu mwenye pesa, mmenionea mimi kwa sababu sina pesa. Akirudi mtaani ataendeleza mauaji au ataendeleza kuchukua sheria mkononi.
Ni Harold Sungusia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania akikamilisha mazungumzo na mwenzangu hapa Yusufu Mazimu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania, taasisi iliyoanzishwa na serikali, inajipambanua kama taasisi iliyo kitovu cha kukuza, kulinda na kueneza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu na misingi ya utawala bora.
Na kuanzishwa kwake haiwezi kukwepa wajibu wa kukuza utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu. Yusufu, umezungumza na Dr. Kevin Mandopi, kamishna wa tume hiyo. Tupitishe katika mazungumzo yenu.
Na kwanza kabisa nilimuuliza tume inafanya nini kuhakikisha kwamba utamaduni wa haki za binadamu unalindwa, kuenezwa na kuheshimiwa.
Tume kupitia mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na utawala bora nchini inaendelea kuelimisha jamii nchi nzima juu ya haki za binadamu. Tunaamini kabisa kwamba baada ya Watanzania kwa kila mmoja kwa ujumla wake kuelewa umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu, kulinda, basi nchi yetu itakuwa na hali ambayo kila mmoja wetu atapata haki yake.
Pamoja na maelezo yako, takwimu za Mo Ibrahim za hivi karibuni zinaonyesha kwamba Tanzania imeweza kushuka katika kutetea haki za binadamu. Unadhani ni kwa nini?
Kwa jumla Tanzania inajitahidi kwa sababu Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa. Tuna imani kwamba tafiti au takwimu zitakapofika wakati mwingine, basi Tanzania itakuwa ni kati ya nchi bora zinazotetea haki za binadamu katika Afrika.
Sasa kwa nini sasa hivi zinashuka? Kwa nini sasa hivi hazipandi kwa sasa? Kwa nini?
Sasa hivi sio kwamba zimeshuka, labda pengine katika vigezo ambavyo Mo Ibrahim amezitumia hawakuvitazama vizuri katika level ya nchi yetu. Tunaamini Tanzania inakwenda vizuri. Tunachokisema ni kwamba pale ambapo kuna mapungufu, Tume ya Haki za Binadamu kushirikiana na asasi zingine tunaendelea kuboresha na kuimarisha, na tunategemea kwamba uchukuaji wa hatua za watu mikononi itaendelea kupungua.
Ni Dr. Kevin Mandopi, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania.
Na kwa mazungumzo yenu, Yusufu anahitimisha makala hii ya Haba na Haba kwa leo. Lakini kabla ya kufunga kipindi chetu, tujikumbushe mada ya wiki iliyopita.
Wiki iliyopita Haba na Haba tuliangalia kuhusu mauaji ya vikongwe na tulihoji, je, unashiriki vipi kukomesha mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe?
Na wengi mlitutumia ujumbe. Huyu ananisalimia anasema, shalom dada, jamani hawa wanaowaua vikongwe wafungwe kifungo cha maisha, kwani hata vikongwe nao wana haki ya kuishi. Anaitwa Mama Shujaa kutoka Keni Rombo. Kawawa Edward wa Basotu Ziwani Manyara unasema tuwalinde wazee, tusiwe na imani kuwa wazee wakizeeka ni wachawi, hata yeye alikuwa kijana kama wewe. Jamani, mbona hatuna utu? Inakuwaje wakongwe wanauawa kwa imani za kishirikina? Inauma sana. Serikali ngazi ya chini mko wapi? Unamalizia ujumbe wako kwa swali, unaitwa Cassian Utwa wa Iringa, Tanzania. Nikimalizia ujumbe wako Salu Pasta wa Mkalamo, Muheza, Tanzania, unasema vikongwe wapewe matunzo mazuri kama binadamu wengine.
Na kwa ujumbe huo tumehitimisha makala ya Haba na Haba wiki hii, mpaka tena wiki ijayo.
Kwa udhamini wa idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, jina langu ni Margaret Richard. Sikuwa peke yangu studioni.
Mimi ni Yusuf Mazimu, asante kusikiliza makala haya.
Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio. Tukutane wiki ijayo.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.